Rudi tena na jina la kazi, tunaongelea Elani, tunaongelea wasanii watatu ama ilikuwa ni kundi ambalo limeundwa na vichwa vitatu. Tunamwongelea Wambui, kulikuwa na Brian Chwea na pia vile vile Maureen Kunga ambaye leo tuko naye kwenye studio. Yes, leo amekuja peke yake.
I used to love that.
Sirudi. Hiyo hapo ilikuwa class ngapi?
Hapo nao nilikuwa class fulani lakini sikumbuki ni lini. Lakini time ilitoka nilishikanga.
Labda Maureen mwenyewe atatuambia hii ilitoka lini, Maureen?
Hey, ilitoka 2016.
15.
2016 hapo ulikuwa wapi?
16 ilikuwa high school form 4.
Wewe ni wajuzi.
Hey, imagine. Imagine vile tumezeeka.
All right. Mi 2016 nilikuwa nishaanza kazi. Nilikuwa tayari nishaajiriwa hapa. Nadhani nilikuwa nacheza kwenye contract yangu ya kwanza hiyo time.
Aha.
Yes. Oya, tunaongelea Elani 2016 hapa alivyosema ni kundi ambalo limekuwa kwenye game kwa muda, toa kazi kama vile Nimejaribu, Koko ilikuja ikaenda sana. Gani nyingine, kuna Zuzu, kuna Milele na vitu kama hivyo. Wamekuwepo kwenye game kwa muda. Oya, this is Konnect, Nite Clemo 254.
Anita Jitabi Suleiman.
On the ones and twos tuko na DJ Drizzy na moja kwa moja bila kupoteza muda inabidi tunamkaribisha, ladies and gentlemen, boys and girls.
Yes sir.
Yes, inabidi tunamkaribisha Maureen Kunga. Karibu sana bwana.
Aha, thank you, thank you. Asanteni sana.
Alafu umekuja na style, umekuja na psych.
Hey, asante sana. Hey, nilisema nakuja kuwaona leo. I must look good.
Yes, na umependeza kiukweli kabisa.
Yeah, you look good sana.
Thank you, nimeshukuru sana.
Ya, kwa sababu ni kitambo tuonane.
Ehe.
The last time tulikuwa tuko kule chini. Nadhani hiyo time pia ndio mnajaribu come back here. Baada ya nyinyi kunyamaza kwa muda mkarudi tena.
Yes. Alafu tukajaribu ku come back.
Aha.
We sang a few songs.
Mhm.
COVID ka hit, tukasema hey, labda maybe to rest kidogo.
Mhm.
Yeah, but now I am back 2025.
Aha.
New music.
Aha.
Nimeanza safari tena.
Mhm.
But I'm doing it myself right now.
Na unakaa poa, acha nikwambie.
Asante sana.
I know anakaa
Mazoezi sana kwa sababu ule Maureen nilikuwa namuona hiyo time na wewe ni tofauti. Mazoezi sana ama inakuwaje?
Alikuwa na kidogo kidogo, nimefanya zoezi kidogo.
Aha.
Ama ni pesa.
I think ni pesa na no, amen, first of all, amen to God's ears.
Ni pesa.
Na pesa iingie.
Unajua siku hizi mbona nauliza hivyo, nikisema ni mazoezi ama nini, siku hizi mambo ni mengi. Kuna watu pia wanaenda wanafanyiwa matibabu mengine.
Ehe.
Oh yeah.
Vitu ni vingi siku hizi.
Hey, let me tell you.
Yeah.
Nimeingia, if my trainer hears you saying such a thing.
Aha.
Yeah.
Hey, unajua naenda huko gym almost every day.
Oh.
Na huyo jamaa akikusikiza ukisema vitu kama hivyo, anashangaa sana.
Atashangaa. Anashindwa, Clemo unaongea nini? What are you talking about?
Clemo, unasema nini? Huyu msichana anakimbia huko kwa treadmill sijui kila siku.
Unasema unapiga zoezi sana.
Sana. Sana sana sana.
Aha.
In fact tumeshaanza kushoot some videos na huyu trainer wangu kwa sababu tumesema kuna vitu mambo yamebadilika.
Aha. Yeah.
So wacha watu waone kuna nini tunafanya hivi, tunafanya nini hapo.
What's happening? Uh-huh.
Yes.
Others imekuwaje lakini Maureen?
Hey, imekuwa vizuri sana. I've said music imeniita tena.
Mhm. Mhm.
Acha niitike kwa sababu I think I took a bit of a break also myself.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Na sometime in 2024 nilikuwa na wasiwasi, no restlessness.
Mhm. Yeah.
Mhm.
And I was wondering what's going on.
Mhm.
Nyimbo zikaanza kuappear in my head, by the way, from nowhere.
Uh-huh.
Mhm.
I said acha niingie tu kwa studio nianze ku record tu, zinitoke tu, not even to do anything.
Yeah. Yeah.
Mhm.
Zinitoke because I wasn't sure nilitaka ku release music without Elani.
Uh-huh.
But so wakati nilianza kuziimba tu huko kwa studio, it's like there's a peace that came upon me.
Mhm. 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 Mhm.
Nikasema Mungu sawa basi nimekusikia umesema na unataka niimbe nitaimba basi.
Ehe.
Uh-huh.
Ehe.
Ndo nimerudi sasa.
Nadhani wengi wanataka kujua ni maswali ambayo watu wanauliza.
Ehe.
Maureen amekuja peke yake.
Yeah.
Hivi ina maana kuwa Elani ndio imeisha, Elani ndio imeisha ama inakuwaje?
No, Elani is still together. Even in this new song, Majaliwa, it's Maureen Kunga featuring Elani.
Mhm.
Wako hapo pia.
Hiyo kwanza tunataka kuja kujua. Tulikuwa tunajiuliza huyu alikuwa ni part of Elani.
Sasa hapo kwa
Now featuring Elani aje?
Yeah, mbona ehe.
Nilitaka watu wajue tuko pamoja, wananisaidia, wananipenda, tunapendana. We are singing together still.
Mhm.
But right now, kwa msimu huu, this is just a moment
Mhm.
Ah.
for me to sing by myself.
Mhm.
And if we are to release things again together in the future, well and good, hatuwezi kataa.
Mhm.
Ehe. But how does it feel ukachukua hiyo break, umerudi, wasee wamekukubali, wamebambika sana. But umepata love mingi sana.
Hey, amen and amen. Wow.
Mhm.
Ehe.
In fact, you know, when you're doing these things, hujui watu wataichukuliaje.
Yeah.
You don't know.
Uh-huh.
It's just a risk.
Ehe.
You try.
Yeah.
Yeah.
And I'm so, so happy and grateful. In fact, I'm even so happy the first song, it says ni shukran, na ni shukran kweli kwa sababu surely,
Mhm. Mhm.
Yeah.
you know, I couldn't even have anticipated ingekuwa hivi. Yeah, and people are very excited.
Yeah.
Nashukuru sana.
Wamebambika sana umerudi.
I'm ready. Wanangoja show. I said, hey, it's day 3.
Uh-huh.
Na wanataka show. Hata
Bado ni mapema.
Wakenya ni Wakenya.
niandae, hata nijaribu. Tushaanza rehearsals basi tumewaambia sawa basi show zitakuja.
Uh-huh.
Ehe.
Alright, nataka nirudi pale pale. Unajua kwa shazoea Kufanya kazi watu watatu.
Yes.
Saizi Maureen yuko peke yake kama solo artist.
Yes.
Imekuwaje kwako?
Hey, it's the blessing of my life ni timu yangu. Kwa sababu hata unaona Muringo hapa, I'm sure she won't be on air, but unamuona huku. Kuna watu wengi sana wamekuja kunisaidia pia, and it's very important, especially 2025, kuwa na timu yako kwa sababu the game has changed kabisa.
Yeah.
So even media, you see, even hapa kuna audiovisual sasa. When we had come before, kulikuwa radio tu.
Kabisa. Saizi watu wana stream live, yani wanaona kile ambacho kinafanyika.
Exactly. Everything has changed.
Yeah.
So even as artists, lazima to step up pia.
Yeah.
So niliona, hey, before I'm coming back to do this, acha tu prepare vizuri. We get the team together, we make sure everyone akona role yake, na kuna watu wananisaidia na wananipush, wananisupport. And I think that is making my life much easier. Singeweza kufanya hii bila hao watu.
Mimi ningetaka kujua the whole idea ilitokea wapi ile kusema sasa acha Maureen akame up kama solo, na how was it?
I think it's that same thing nilikuwa nasema 2024.
Yeah.
Sikuwa na, I mean, I'm a lawyer also.
Yeah.
And I've been working.
Profession, you know?
Yes, professionally. And I had been working in law.
Na una practice?
I had been practicing.
Oh.
Yes. And then I said, why am I not feeling ni kaa sifai kuwa hapa?
Mhm. Mhm.
You know? And that restlessness, saa hiyo wasiwasi last year.
Yeah.
Mhm.
I was not sleeping. Nilikuwa naenda kwa in, but you know, one thing I didn't want is now like medication over and over to try to sleep away. So nikaanza tu I called my mom.
Mhm.
My mom akasema, ebu omba tu. Ukiamka tu uko 3 a.m., 4 a.m., omba tu. So wakati nilianza kuomba sasa every night, do like lyrics and music ikaanza kuni, like I just started like hearing music in my ears.
Yeah.
So I started to record. In fact, this is the story. I've never told anyone this story, by the way. I started to record on my phone usiku tu.
Tuambie. Exclusive.
Usiku tu when you're in the middle of the night, nikiamka, kaa kuna melody kwa kichwa, niimbe tu, nizime tu simu.
Yeah.
Mhm.
After some time, maybe I had 15 20 recordings. Ndio nikaita sasa pianist mmoja, nikamwambia, "Wacha twende studio tu.
Aha.
Hizi ngoma zinitoke kwa sababu ni kama kuna shida, yani kuna kitu ndani yangu
Kuna mwito.
Eh.
inafaa kutoka. Acha tu tufanye hii nini, tuzitoe tu."
Yeah.
So niliingia studio, no plans ku release at all.
Yeah.
Mhm.
Unarekodi tu.
Ilikuwa tu acha tu ni record zinitoke kwa mwili na kichwa.
Yeah, kwa kichwa.
Ehe.
So nikarecord hiyo siku, and after that I have slept like a baby.
Mhm.
Ndio maana nikajua, ah, huu ni mwito indeed.
Wow.
Like this is not, this is bigger than me.
Yeah.
Ehe.
So that's when I started making plans. Acha tu nijiandae ni I get ready and come back.
Mhm.
Yeah.
So hivi ina maana kuwa unafanya gospel?
No, now I'm doing everything. You know, even Elani, wakati tulikuwa tunaimba, we had three things we would sing about:
Ah.
Yeah.
life, love, responsibility. Naendelea tu na hivyo.
Ndio the same same imekuja.
Yeah.
Tutaendelea, exactly, because we are singing our real lives and talking about our true, true stories.
Mhm.
Mambo yataendelea tu vile zilikuwa, mambo yalikuwa. I'm not going to, you know, there was music people expected from Elani, family friendly.
Yeah.
You can sing, you can listen with your grandmother now with your mother.
Mhm. Mhm. Yeah, true.
Yeah.
Vitu vitaendelea tu hivyo hivyo.
Mhm.
Na fellow members wa Elani, wakati walijua hii ilikuwa jamaa breaking news ya hii story ya Maureen Kunga solo.
Yes. Yes, of course walijua before kwa sababu pia waliimba na mimi because they're in this song.
Ilikuwaje?
The day before I released, niliwatuma hiyo video, hiyo link ya YouTube waione before everybody else. So asubuhi sasa on Wednesday, kwa sababu ngoma ilitoka Wednesday.
Yeah.
Mm.
So asubuhi Wednesday Waboy aliniita kwa simu akaniombea. Brayo aliniita a bit later kwa sababu he's in the States right now, so kuna time difference.
Yeah.
So but both of them waliniita Wednesday, wakasema, "Hey, ndo tunaona, tunaona." So kila siku Brian ananituma hizo links za blogs.
Mhm.
Hey, he's like, "Okay, nakuona.
Inaenda.
Inaenda kuenda.
Nakuona, kaende."
Ehe.
Yeah, so it's very good. Na
Mhm.
Oh, so pia wamebless.
wananisupport sana kabisa.
All right.
Ehe.
Yes.
Na pia leo hapo kwa studioni we were talking about family, about our mothers.
Yes.
Then now looking at you, unafanya content mingi tena sana na madhe.
Yes.
Kitu yenye watu wengi sana hawawezi kuwa that close up na madhe hadi mnafanya those leo ulikuwa na mtuko mnachukua matunda you
Yeah.
Ehe.
nini and stuff.
Yes.
The way you play with your mom.
Yes.
How your relationship iligrow aje to that point?
So my mom, ever since I was a small child, my mom has been one of my best, best friends for sure.
Eh.
Like she, of course, wakati nilikuwa mtoto, sometimes you're naughty and you fight kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
But especially now as I became a woman, and I'm very, very blessed because not everyone has their mom.
Mhm. Mhm. Yeah.
So I'm very, very blessed that now as I got older, and you know, you get to that age, maybe Alikuwa maybe 20 something when she had me.
Mhm.
So ukifika that age, you start looking at your mom differently kidogo, like, haya, kumbe you're just a girl, you're just a woman like me.
Yeah. Yeah.
So our relationship has become so much stronger as I get older. Na alisema atani support pia kwa sababu huu wimbo is also about her.
Yeah, true.
And she came into the music video, utamwona ye mwenyewe, she's in the video. It's not an actress, it is my mom mwenyewe in the music video.
Yeah.
And we are just continuing to grow our friendship kwa sababu now you see I'm also older, so I can take her out.
Yeah.
Naweza kumspoil vile amenispoil nikiwa mtoto.
Mdogo.
Yes.
Alright, bwana, tuko naye Maureen Kunga ndani ya mjengo. Huyu sasa ni msanii mpya, new artist in town.
In town.
Achana na ule, achana na Elani.
Eh? Sasa tuachane na huko nyuma.
Hivi unajisikiaje? Kwa sababu sasa sasa
Hey, nasikia vizuri sana. For a new artist to be here, Radio Maisha yani.
Eh?
Hey, come on.
Unajisikiaje, Maureen?
Have you ever been here before?
Yes, but not as new.
No, but now you are new now.
Yes, it's very different now.
Yeah.
Yeah, sasa unajisikiaje ni kama ule unajua kwa ushazoea kuzunguka rende ya watu wawili watatu.
Ehe.
Sasa hizi ni Maureen sasa, msanii mpya kabisa in the block, anasambaza kazi zake. Ikoje iko kwako?
Ehe. It's so exciting kwa sababu you see now every interview is different.
Yeah.
Elani, wakati tulikuwa tunaenda, for example, interviews, kulikuwa na questions fulani Brian is for sure going to answer, zingine Wambui for sure is going to answer.
Yeah.
Kulikuwa like almost like a script kwa sababu you're doing it for so many years. Hey, now naketi tu huku peke yangu,
Sasa ni wewe peke yako on the table.
Mwanzo mwisho.
peke yangu, spotlight, all eyes on me.
Ni kitu gani unakimisa ukija ukiwa peke yako? Kitu gani una miss? What do you miss
Hey,
most?
I think I miss just your friendship. No, unajua, first of all, even the naweza kuitwaje, division of risk. Unajua watu wasipopenda kitu, ni wewe at least na wenzako mnaweza kwenda kulia
Yeah.
Yeah.
pamoja.
Sasa ni wewe.
Sasa ni wewe na wewe.
Yeah.
So it's a bit more lonely kidogo, but tunaendelea tu kwa sababu now I've surrounded myself with the correct people and my family pia wako supportive sana. Brian na Wambui wako supportive, wako hapo. Of course it's a bit different kwa sababu hawako, for example, at the interview, but anything that's going on, like I said, Brian ananituma tu, hey, nakuona kwa mtandao, hey, niliona huku, kesho Radio Maisha, tesa.
Yeah. Ona. Yeah. Kulaunch new brand kwa market, kwa sababu sasa Maureen Kunga ni brand mpya.
Noma.
Yes.
Sometimes unapata mtu anakuwa na ile hesitation, anashindwa itapokelewaje?
Ehe.
Nikienda watanipokea vizuri?
Itakuwaje?
Kwako imekuwaje?
Imagine nilisema tu acha niombe, nikaomba tu sana. Nilimuuliza tu Mwenyezi Mungu, please, kama wataikubali waikubali kabisa. And of course my mom pia actually, hiyo siku wakati tuli launch alisema, and she prays for me all the time. Whenever she prays for me, she says, "My prayer for you is to be known by many nations." That's her prayer.
Wow.
So I think with that in my arsenal, niko tu sawa. Tutaendelea tu, but no breaks.
Yeah.
Tunaenda kuenda.
Ni kusonga kusonga.
Kaende kuende.
Kusonga kusonga.
And now story sasa na management.
Ehe.
Oh, you have now a new management and everything.
Yeah, so I have a team that I've put together. We are working on figuring out how to run and manage ourselves. But of course, manager yeyote ambaye amefanya hii kitu vizuri sana na anataka kuongea na mimi, wacha tuongee.
Come through. Mpya kabisa hiyo, anakwenda kwa jina Majaliwa, atoka kwake Maureen Kunga ambaye tuko naye kwenye mjengo. Yes, kana ndo project ambayo ameachilia, project yako ya kwanza, si ndio?
Yes.
Yes. Maureen Kunga, ile jina lako kamili.
Yes. Yes, Maureen Kunga.
Umeamua kwenda na hilo tu?
Ehe, so since the beginning. So, tulikuwa Maureen Wambui na Brian from Elani.
Yeah. Yeah.
Nikasema mbona nibadilishe jina? Maureen ni Maureen, Maureen Kunga bado.
Kuna mtu angesema labda unge rebrand ama ndo ama, lakini baadaye ni kwa ni Elani, sasa ni Maureen.
Ehe. Ehe, exactly.
Kwa hivyo ni vitu viwili, ni brand mbili tofauti.
Tofauti, exactly.
All right.
Kwenye sauti.
Yeah.
Nilikuwa namsikiza nione ama sauti itabadilika.
Yeah, ni yule yule. Hivi kwani mmechukua break ya muda gani, Maureen?
Hey, it's 5 years now. Last release ilikuwa 2020.
Miaka 5. We, uko umemiss game, umemiss ile.
Miaka 5. Hey, sana, sana.
Yeah.
Sana. In fact, I was hearing you saying, watu walikuwa wanasema because you are, I mean, wakili, mbona urudi kwa this hard, hard, hard industry.
Hiyo kwanza ndio swali
Hey, but like we were saying before, mwito ni mwito.
Yeah.
Ukiitwa itika.
Unasema yeye si ati ni nini, ni mwito.
So ni mwito.
Na ukiwa break ulikuwa unaendanga nini kweli? Vocal training.
So I've always done vocal training since I was young.
Yeah.
So I said sometimes wakati nilikuwa na miss music sana sana sana, I just call my trainer, anaitwa Robert.
Yeah.
Nilikuwa namuita, I just say, "Ah, hebu tufanye tu nini session tu moja." So you have maybe 1 hour Even once a month. This is when hata there was no plans to release muziki. I was just saying, "Ai, acha tu ni feel hiyo feeling ya to challenge the vocal cords." Eh? Kumbe nilikuwa na prepare.
5 years, 4 years, vitu vimebadilika vingi.
Sana.
So umejipangaje?
First of all, I'm so happy to come back now. This industry yani iko vibrant. Watu wamejituma kabisa. I see things, I see people like Okello Max, people like Njerae, na watu wamekubali muziki sasa wa kuimbwa kabisa, watu wameikubali. Before watu walipenda tu ngoma za club nini nini, but now R&B pia imeanza, soul, watu wameanza ku just enjoy Kenya as long as it's Kenyan wanaipenda. So it's reminding me of Nigerian industry, akina wale watu wa Nigeria wanaikubali tu kwa sababu ni yao. Sasa watu wetu wameanza tu pia kukubali mziki kwa sababu ni wetu. There's such a big pride. I've said acha nirudi this time when people are very excited.
Exactly. Na umejipangaje kubalance sasa? Unajua bado wewe ni career lady ama woman, na pia mziki una yani hivi vyote ni vitu ambavyo vinahitaji muda wako. Unapanga kubalance vipi?
Wacha nikwambie kitu. I have said music is music full time. Kama tunaifanya, tunaifanya. Kama tutaipiga, tutaipiga. I am giving everything to this thing.
Full time.
Ah.
Tuendelee nayo. That's why I'm saying to stop. There is no stopping kwa sababu hakuna plan B sahi.
Mambo na loan nini sasa imeweka parking kidogo.
Tunaifanya kabisa. Kidogo kidogo tumesema let me come and do this thing with my whole heart.
Huh?
Kwa sababu si nakwambia sikuweza kulala kwa sababu ya hii kitu. So wacha tu nifanye vizuri.
Walai.
Nisikuwe na regrets.
Umeamua kurisk.
Acha tu ni risk tuifanye.
Yeah.
Huoni riski ni bigi sana?
Tuone pahali tutaenda. Ni big lakini ni sawa, nitarudi kazi kama hii ikikataa nitarudi basi.
Oh. Ati ile ni plan B in case kiumane.
But right now nilisema siwezi fanya zote mbili at the same time.
Yeah.
Kwa sababu nikifanya zote mbili, like now I would not be able to come to this interview kwa sababu ningekuwa office.
Oh, ungekuwa job.
Yeah.
Exactly. So nilisema hapana, let's give it its time.
Yeah.
We honor it for what it is kwa sababu ilikuwa career yangu my whole 20s.
Yeah.
Yeah.
Mbona sasa nikuja niifanye part time?
Yeah. All right.
Yeah.
So mwe ikuwe full time na unajua lazima tuzingatie maokoto, you have bills to pay, muziki unahitaji hela pia.
Yes.
So umejipanga?
Yes, ndo maana nilikwambia watu walisema wanaitisha show, niliwaambia nawaletea basi.
Watu wanataka
Wakutarajie karibuni.
Kama mnataka show nitawaletea.
All right.
Tumempeleka na pressure, tunataka show.
Majaliwa, kwenye ngoma Majaliwa umeongea vitu vingi.
Yeah.
Inaongelea nini kwa yule mtu ambaye labda hajaielewa mpaka saizi? Kwenye Majaliwa unaongelea nini haswa?
So Majaliwa, the first thing is just a song of gratitude kwa mamangu haswa, but also to the community, Elani, my family, watu wote ambao wametuleta hapa, kwa sababu there is no way you can come here 12 years down.
Yeah. Yeah.
I think it's 12 years now in this game.
What? 12.
Na bado tunaendelea.
Hey, 12.
Like we said, there's a very big gap.
12 years.
Watu wanaikubali tena, wanakubali muziki yangu, wananikubali mimi kama mtu anasimama sasa peke yake, and they've never seen that before.
Yeah.
I've never come in forward by myself yet.
Yeah.
Watu ni kama wako tayari, ni kama walikuwa tu wananingoja.
Yeah.
So I must be grateful. That's what Majaliwa is, just a song of gratitude, kusema shukrani kwa wale watu wote ambao wame contribute kunileta hapa.
12 years si muda mchache kwenye game.
Enyewe.
Anasema what's the biggest lesson umelearn all this time?
I think I've learned to stay authentic. Usijibadilishe that's because someone has said something. Everyone will always say something. Someone will always have an opinion.
Exactly.
Na watu wengi wanasema, I've had many interviews, wasanii wanasema whether you're doing good, they'll talk. Whether you're doing bad, they'll
They'll
They will still
talk.
talk.
talk. Yeah, true.
So don't worry.
Kweli.
Watu wataongea tu. Stay in your lane, fanya tu kazi yako. Even I think about music like Elani, when we were releasing music, of course watu wengi walikuwa wanasema, release club banger, or badilisha nini, fanya tu, or collab with maybe a rapper or something.
Oh.
And there are some songs that could work. For example, Elani has a song called Papa with King Kaka.
Yeah. Yeah.
That was a collaboration with a rapper, but more spoken word than rap.
Yeah.
But tulisema if it is not feeling right in your heart, aki usitoe hiyo ngoma.
Yeah.
Unajua itakuwa hapo the whole of your life.
Yeah.
Aki achana tu nayo.
Kama ni kujutia utajutia maisha yako yote.
Achana tu nayo, usijute maishani wote.
Yeah.
Yeah, so I think just to stay Stay in the lane and to be true, true and authentic.
Aha. Safi sana bana, 0719012700 ndio nambari yetu kama unataka kuongea naye Maureen Kunga ndani ya mjengo. Ni time yako hii hapa kupiga naye story, lakini kabla time unakuja, watu kuna topic yetu ya siku, na leo tulikuwa tunaongelea, wewe upo close na your mom, na tulikuwa tunaongelea, tumekulia juu, wengine wetu tumekulia katika ile jamii mzazi he or she's always right, yani uruhusiwi kumkosoa ama kumrekebisha mzazi wako ama kumwambia mama hapo umekosa ama kupoint out hii hapa. So wewe kwako kuwa karibu na mamako, hii story unaziongeleaje? Unaruhusiwa kwa mama kosa, unamwambia mom, this is wrong?
I think now I can.
Oh.
Oh, now.
Now that I'm an adult, I can. But of course, tukiwa watu sasa tukiwa watoto, there was a respect, kulikuwa na heshima fulani, tulikuwa hata wazazi wetu, it's a different generation. So there was a way that they were. Something I'm very happy about millennial parents, wanakubali kukosolewa. Is that the word?
Yeah, kukosolewa, yeah.
Kukosolewa. Wanakubali kukosolewa.
Yeah.
In fact, there's a video mtandaoni today, it will be up on my Instagram today, and I'm just talking to some celebrity moms walikuwa wanaongea juu, and na niliwauliza hivyo, by the way. I was like, have you ever had a fight na mtoto wako alafu uende kwako ujue, hey, the problem ilikuwa mimi hapo, ni kama ni mimi nilikosea? Na watu wengi wao, in fact all of them were saying I all the time, because hata mimi naona, you see, you're comparing how you are raised to how you're raising your children. Now I'm so happy that millennials now and the parents of now are very open to know sometimes I mess up and I'm ready to hear it from my children.
Kabisa. Yeah. Kwa mfano kama mimi nilikuwa namwambia Jitabi hapa, saizi na muda ambapo nimeacha mambo na sherehe, lakini last time nilikuja kwa nyumba, my daughter, she's 9 now, na aliniambia kabisa, "Baba, I don't like you, ukija unanuka pombe." Iliniumiza sana, lakini ilibidi niondokee.
Hiyo nayo inakubadilisha one time.
Yes, exactly.
So kwa mzazi wa kitambo kumwambia hivyo utakula vibare.
Aki.
Unaniambia nini wewe?
Unaniongelesha kama nani?
Hebu enda huko.
Naongea kama nani
Huyu mtoto ana Huyu mtoto ana heshima.
Hizi vitu za watu wakubwa. Ana heshima hiyo.
Yeah. So saizi watoto wanaongea.
Yeah.
Oi, piga story naye Maureen. Radio Maisha, hello.
Itakuwaje?
Fresh ndugu, inakuwaje?
Ah, mimi niko poa. Kama kawa ni Victor. Nawapata loud and clear, niko huku Mitete.
Yes.
Msanii Jitabi ni aje?
Niko poa sana.
Unaendelea poa?
Niko fiti kabisa.
Ongea na msanii.
Vizuri. Msanii,
Maureen.
Hello, hello.
Mambo vipi?
Salama kabisa, labda wako.
Ah, mimi niko poa. Mimi nikukupongeza tu kwa kazi nzuri.
Asante sana, nimeshukuru.
Karibu kwa kukuja Radio Maisha. Unajua ndio station yetu namba moja nchini Kenya.
Asante na nitakuja tena na tena.
Karibu kabisa, tunakaribisha kabisa.
Asante, asante sana, asante sana.
Anaitwa Chokora.
Master,
Semaje ndugu?
Unaongea na Chokora wa Jitabi.
Umetoka Makueni tena.
Maureen,
Yo.
Mambo vipi mama?
Sana, poa sana.
Nakwambia umebarikiwa na sauti, vocals ziko fiti.
Ehe, asante.
You are so talented.
Thank you, thank you so much. Thank you.
Tuko mbele pamoja, alafu mashabiki wa Radio Maisha tunakupenda.
Hey, man, asante, tuko mbele pamoja.
Mimi hamjawahi niambia mnanipenda.
Acha nipendwe, niko hapa tu siku moja.
Radio Maisha, hello.
Hello.
Yo.
Takuaje bana?
Fresh ndugu, inakuwaje? Poa.
Unaongea na Alale Majani kutoka side za Kitengela. Jitabi, mambo.
Niko poa sana.
Alafu Maureen,
Ehe.
mambo anaitwa huyu Maureen. Imagine unaona hiyo ngoma ya kuna watu hatari.
Ehe.
Anakuanga ako na soprano ingine poa. Ama hiyo ni alto. Ni kama hiyo ni alto.
Hiyo ni soprano.
Aki hiyo soprano imeenda campus walai.
Asante sana.
Sawa.
Sawa.
Radio Maisha, hello.
Yelbizo.
Semaje my brother Odecho Opala?
Odech Pala hapa sasa.
Yes.
Unajua Maureen, kuna msanii mwingine huwa anaitwa sijui Elani ama nani huyu.
Elani si ni group.
Hiyo unajua nyimbo zao hizo matipiti huwa zinanifurahisha kabisa, hata kama mimi sio wa TBT, lakini nachukuanga time nazisikiza kabisa kabisa.
Kama gani Omwami?
Kama hiyo Elani ile ya I love you, so kuku kuku, so kuku baby I love you. Hiyo.
Ehe.
Uko unafanya kazi poa, uko sawa kabisa msanii.
Asante sana, asante sana, nimeshukuru.
Oya.
Oya oya Kilemo ni aje?
Freshi.
Huyo ni Yoyo Kaptumo Kilemo, Yoyo Kaptumo yo Kilemo.
Karibu sana ndugu, ongea na Maureen hapa.
We Maureen ni aje msanii?
Salama, salama kabisa.
Ai msanii bwana, uko na sauti yenye unatoa nyoka pangoni bwana, ukitoa hapo hivyo. Tunajisikia tuko shwari bwana. Hiyo ni msanii yetu yenye tunajisikia nayo huku Kaptumo, Yoyo Kaptumo tunajisikia nayo msanii. Fanya hivyo msanii bwana, endelea hivyo hivyo na hiyo kipaji. Hata mimi ni msanii, hata mimi niko na ras kama huyo.
Tupatie kidogo, tupatie kidogo.
Wacha niwape kidogo eh.
Yes.
Bas, asikia sikia jo, sikia mazee. Hiyo ni wewe Kilemo, wewe Kilemo, wewe utatoa nyoka magoni Kilemo. Huyo ndio Yoyo Kaptumo.
Radio Maisha, hello.
Clemo.
Yes sir.
Niambie.
Nashukuru bro, kwema?
Kwema kabisa, Kasigau bwana huko.
Ah, Kasigau mzinyi bwana, kwema?
Baridi mazee.
Baridi natonga kutonga, uko wapi? Jora hapo ama wapi? Rukanga?
Niko Buguta Kisimenyi.
Buguta kwenyewe pale juu.
Buguta hapa juu Kisimenyi hapa.
Ongea na msanii Maureen huyu hapa.
Maureen. Uko aje?
Niko salama kabisa.
Unajua mimi ni fan wenu kuanzia kitambo, lakini sikuwa najua hizi nyimbo zimeimbwa na akina nani.
Ehe.
Kwa sababu ni kitambo huko miaka ya nyuma huko bwana.
Kama gani?
Usinizeeshe sana. Hey.
Hizo nyimbo zenu zote ambazo mlikuwa mnaimbaga hizo, yani nilikuwa nawasikiza sana, lakini sikuwa najuaga ziliimbwa na wakina nani enzi hizo. Lakini ilikuwa na mafans wetu tunawasikiza kwa redio hizo kitambo sana hapo nyuma hapo. Lakini mlikuwa mnaimba nyimbo poa.
Asante sana.
Na sijui mlikuja mkapotelea potelea. Unajua sasa ndio nimefungula redio ndo nikasikiza nikasikia, kwani hawa walikuwa wanaitwa akina nani hawa? Ndo nikasikia sijui Maureen hapo, unajua sikuwa karibu na redio.
Yes.
Na hao wenzako walienda wapi?
Ah, wapo. In fact ukisikiza hii ngoma mpya wako tu hapo, utawasikia tu vizuri sana.
Okay, ni sawa, acha nitawafuatilia saa hii.
Sawa sawa, asante sana.
Radio Maisha, hello.
Yes, baba la baba na Jitapi. Mambo vipi?
Fresh.
Poa sana.
Okay, Dominic Bosira hapa kutoka Nakuru. Yes, Maureen.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana, habari yako?
Salama sana. Msikuwe mnatupotelea hivi.
Sitapotea tena, sitapotea tena, nimesikia haki. Poleni.
Mimi ni shabiki wenu kutoka hiyo time ya Mkimba na kina Chameleone Jaguar. Sasa hata saa hii tunaenda na wewe hivyo hivyo mpaka mwisho.
Ah, tuendelee basi, tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo.
Safi. Acha tuchukue hii hapa saa mwisho kwa saizi. Radio Maisha, hello.
Anaitwa Master.
Niambie ndugu yangu.
Ishakuwa mwanangu, studio kukoje?
Kumewaka.
Fiti.
Maureen.
Ehe, nakusikia.
Ah, mambo.
Poa sana.
Ah, mimi ni kumpongeza tu kazi zenyu. Kuanzia venye mlikuwa na hiyo group ya kina Alwani mpaka sasa hivi, ona sasa ulikuwa break up kidogo. Angalia tena umerudi ukiwa solo sasa.
Ehe, sasa nimerudi.
Mimi na umerudi, endelea hivyo hivyo, weka venye umesema hiyo kazi ya low kidogo kando. Utupee sasa music baada ya muziki, muziki baada ya muziki.
Ehe, for sure.
Na sisi tutaendelea kukusupport, alafu tutegemee collab hivi karibuni ama bado ndio unajiandaa sasa?
Ngoja tu hapo, ngoja tu hapo. Unifollow huko mtandaoni, you'll see very good things on the way.
Okay, sawa Maureen, kazi poa by the way.
Aya, asante sana.
Alright, bana ndo hivyo tuko naye Maureen, na kabla tumwache aende, kabla tumwache atupatie sehemu ambazo tunampata kwenye mtandao. Na jamaa anasema jamani, Maureen amerudi kama a single artist. Upande huu mwingine pia yupo single ama inakuwa?
Ako single ama ako na mtu aki fans.
Watu wanasema jamani, upande mwingine vipi?
Hey, tumesema ngoja tuongee mambo ya Majaliwa na mambo ya Maureen Kunga kwa mtandao, Maureen Kunga Instagram, TikTok, YouTube, Kila mahali wende watch your video.
Kila mahali YouTube. Go watch the video.
Streaming on all streaming platforms. Maureen Kunga msanii.
Huko mwingine umeruka. Hebu acha Steve ajiulizie. Steve ndo anauliza.
Steve acha ajiulizie.
Steve,
Oya.
Jiulizie mwenyewe jamani, Maureen ndo hapo, ongea naye akujibu.
Kwanza niona posti yenu pale kwa mtandao mmemweka mtoto mashallah.
Hey.
Mweupe, mweupe.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kama embe dodo. Hivi Maureen, sasa Clemo amesema nijiulizie. Hivi kuna mtu ama naweza tuma application?
Hey, Steve, kuna vile utakuja tu huko kwa mtandao tuongee huko. Angalau hata kwa DM, kwa sababu sasa nikisema huku in front of millions.
Sasa ukisema hivyo inbox, unajua sasa nikikuja inbox ya Steve utakuwa wengi. Ni vizuri kini face life hivi tunaambia Steve sina.
Ulisema wacha uulize waziwazi.
Sina. Sasa alafu tumeona wasanii wengi wamejaribu kutumia majina tofauti tofauti, mtu ana create jina. Tazama kama hapa Radio Maisha tuko na Queen of Voice, tuko na PSMC, unaona? Mbona wewe ukaamua kuja tu na jina lako lile la kitambulisho?
Nilisema acha tu nikuje na jina langu kwa sababu when we started tulisema tutakuja tu hapa authentically and directly. So nikasema acha, wacha nisi, mbona nibadilishe na mnanijua hivyo.
Alafu swali lingine la mwisho, sauti yako na maintain vipi kuja sauti nyororo kama ya kumtoa nyoka pangoni? Unatumia nini maybe?
Hiyo ni Mungu na kurelax. Unajua tulikuwa tunaongea saa hii juu ya party party.
Oh, oh, so kumaanisha pombe hamna, maji moto na ndimu na asali, limau hamna.
Si party party sana. Maji honey, ndimu, nini nini.
Na chai.
Oh, shukrani CMC.
Asante.
Safi. Bana Maureen, mafans najua wameenjoy,
Yes.
Sana.
wamefurahia ujio wako. So ongea nao, raia wanakusikia sasa hizi. Talk to them.
Hey, acha niwaambie sahi, nawapenda sana.
Tunakupenda pia.
Since 2012, wakati tulianza 2013. Ay, nimewapenda naendelea kuwapenda. The best thing is wako tu pamoja na mimi. Kama watu hawa wameongea sahi, they remember songs, they remember collaborations, they remember everything.
Yeah.
Yeah.
Nimefurahi sana. Just to know I am still here with them. Yani I feel like I'm at home.
Yeah.
You know, and I'm so so excited to make music for you guys. Tuendelee, tuendelee. Muende msikize Majaliwa saa hii, mkumbuke hizo lyrics kwa sababu kutakuwa na show.
Yeah.
Na natarajia watu wataniimbia hizo nyimbo zote.
Tutaka tutapull up.
Unapanga show karibuni?
Just it's coming. Tutai announce vizuri close to the end of the year.
Oh.
Yeah, Maureen peke yake ama Elani?
Yes, Maureen peke yangu.
Maureen peke yake.
Yes.
So tutarajie za Elani pia zitapigwa sana. Zile ambazo
Zinaweza kupigwa, lakini kwa saa hii the one I know for sure for sure ni yangu.
Yeah. Ni Maureen. Alright. Bana ndio hivyo, kama mlivyosikia mfuatilieni pale vile kwenye mtandao. Mimi nasema shukrani sana kwa kuja Maureen.
Asante sana, nimeshukuru sana sana sana.
Kila laheri. Natarajia hisi zidi kudondoka.
Yeah.
Amen.
Alright, tukirudi tunakuja konnect watu. Kumbuka ndio show ambayo unaanza ukiwa single, by the time tunamaliza lazima mtu apate mtu.
Uko na mtu.
Nadhani ndio maana kwa naulizia.
Tulikuwa tunaweza ndo tukupea mtu.
Oh, mnanitafutia?
Si hapo tuna connect.
Eh.
Okay.
Si hapo tuna connect watu. Alright, bwana, usicheze mbali, acha tukavute pumzi.